Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Yasiyo na dhambi na kushinda ubaya wote na uovu wote wa duniani. Sisi tunashinda uovu huo. Tumekuwa different na watu wa ulimwengu. Tumekuwa distinguished kwa watu wa ulimwengu. Tukiwa tunatofautishwa ni kama mafuta na maji. Wewe ULIYEOKOKA sio mtu wa kujichanganya changanya tu. Unakuta kuna sehemu umejichanganya, mamchanganya wewe ingia tu. Lazima ujipambanue. Wewe ni mtu wa kipekee, wewe ni mtu wa thamani. Mungu ameshakutenga. Anasema katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekutenga, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kutakaswa ni kutengwa. Umewekwa na Mungu kuwa mtumishi. Wewe ni mtumishi, sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Na wewe hasa kujitabiria. Sio wewe mtumishi wa Mungu. Kwa nini unaitwa mtumishi nani? Unamtafuta anaitwa mtumishi. Ni wewe unaitwa mtumishi. Bwana asifiwe sana. Na ukijitabiria kuita mtumishi, hutaingia kwenye dhambi. Maana unakuingia sasa hivi mtumishi naingia kwenye dhambi. Ukijua ukaenda kwa wewe utaingia kwenye uovu, utaingia kwenye dhambi. Jihesabu wewe mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtu wa thamani. Thamani yako inatokana na kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni jambo hilo linakupa uwezo wa kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu. Na hii ni heshima kwa wana wa Mungu. Sasa Mungu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Hii ni heshima kwa wana wa Mungu. Kitendo cha kuishi maisha matakatifu, kijana kama wewe. Unaishi maisha matakatifu. Mabinti wako wengi mtaani unawapita tu. Wanasema jamani, Mungu akikasoro hajatimia. Mungu yameumba vizuri hajakamilika. Sio kukamilika kwa kusema sana mtaani. Ni kwa sababu Yesu wako ametengeneza, amekuandaa kama chombo, amekuandaa kama mtumishi, na wewe mtumishi. Sio kwa unaona na uchafu. Wanafanya wengine, wewe hufanyi. Ndio faida ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Anasema Yesu hajafa, hajafufuka, hajafanya nini? Na ndiyo shida kama ile shida nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio mabinti wengine mtaani huko. Sivyo? Wewe shida ya matatizo na mahitaji, unamngoja Bwana wako Yesu akupe. Kwa nini? Unatunda la uvumilivu unatoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Upo kwenye tunda la uvumilivu, ndipo unamshawishi Mungu kufanya kwa ajili yako. Yesu asifiwe sana. Lakini kwa wengine tunaponywa magonjwa yote, lakini kwa uponyaji pia wa nafsi na roho, ndio magonjwa ya roho, magonjwa ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu kufa na kufufuka, unapokea uponyaji, unapokea ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kushangaa. Uponyaji unatembea nao kwenye kiganja chako. Yaani maana yake tumesoma katika andiko asubuhi katika Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Lakini kwenye Isaya 53 mstari wa kwanza wa 3 mpaka wa 6 pale.
Injili ifike, ifike, ifike.